Haya, watu wa Nanyuki hoye! Nanyuki hoye! Nanyuki moriega! Mwathani agocwo, Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nanyuki mnisalimie kwa hewa nione watu wa Nanyuki, watu wa Nanyuki, watu wa Nanyuki. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametufikisha Nanyuki siku ya leo, na mimi nimefika Nanyuki leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Laikipia County. Tumeelewana jameni? Mimi wakati nilisimama hapa Nanyuki, niliwaambia kazi yangu ya kwanza ni kupanga vile watoto wetu watasoma, na ndio sababu hiyo. Haya, sawa sawa, niliwaambia masomo ya watoto wetu wa Kenya ni ya muhimu sana, na mnajua nyinyi mliniambia niende ninyoroshe mambo ya masomo ya watoto wa Kenya. Ile matatizo ilikuwa kwa CBC, niliweka jopo na tukatatua matatizo ya CBC, na kwa miaka miwili nimeajiri walimu 76,000 kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Na vile vile tukasema ya kwamba lazima tuongeze pesa ambayo itatumiwa kwa kujenga madarasa zaidi. Kwa miaka miwili tumejenga madarasa mpya 17,000. Na mimi nimefika leo hapa Nanyuki. Huyu Kiunjuri mbunge wenu, amenieleza ya kwamba kwa town hii yenu muko na shule ya DEB hapa, muko na shule ya Thengeto, muko na shule ya Ndorori, si ndio? Muko na shule ingine Liki, si ndio? Muko na shule ya Liki na muko na shule ya Bungoma, si ndio? Sasa sikizeni kwa makini. Mimi nimetoa pesa zangu na nimeongeza ya wizara hii. Nanyuki Town tutawajengea madarasa mengine 60 ya watoto wenu wa hapa kwa hiyo mashule 5. Na huyu Kiunjuri ndiye atafuatilia. Nimeanzisha saa hizi madarasa hapa kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba watoto wote wa Kenya, tukianza na watoto wa hapa Nanyuki na Laikipia, wanapata nafasi ya kusoma. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Wakati nilikuja hapa kuomba kura zenu, niliwaambia tutawajengea soko hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa leo nimekuja hapa, sikizeni watu wa Nanyuki. Hapa serikali ya Kenya tunawapatia milioni 358 ya kujenga soko yenu hapa. Nimekuja kuangalia awamu ya kwanza. Hiyo awamu ya kwanza nimeambia contractor ndani ya siku 90 amalize awamu ya kwanza, tuanze awamu ya pili. Mimi nataka wafanyabiashara wa hapa, wale kina mama mboga, waweze kuuza biashara yao mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna vyoo, mahali kuna usafi, kwa sababu soko ni ya muhimu kwa wafanyabiashara na vile vile ni muhimu kwa wakulima. Tunataka wakulima wapate mahali ya kupeleka mazao yao, ndio Kenya iweze kusonga mbele, tuzalishe uchumi ili Kenya isonge mbele. Watu wa Laikipia tunaelewana jameni?
Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nilikuja hapa kuanzisha program ya affordable housing, si ndio? Hiyo affordable housing saa hizi imefika 97%. Hiyo percentage tatu imebaki. Mimi namwambia Waziri Alice Wahome amalizane na hiyo affordable housing, nyumba 200, wananchi wa hapa waanze kuishi ndani huko, muweze kukaa sawasawa katika tauni hii. Laikipia mko tayari? Nanyuki mko tayari? Jambo la pili, mimi nitarudi hapa kwa sababu huyu Alice, waziri wangu wa mambo ya ujenzi, nimemweleza vile vile aanzishe nyumba zingine 1,000 hapa Nanyuki town, kwa sababu nyumba 200 haitoshi. Mimi nataka nyumba zingine 1,000 zijengwe hapa, ndio ile watu wote wanaishi kwa slums waweze kupata makao mazuri, na tutawapatia na rent ya chini, ile mortgage, ndio kila mmoja wetu aishi mahali kuna usafi.